Karibu tena ndugu mtazamaji wa Nozi Online TV. Nipende kukukaribisha sana katika kipindi cha leo. Asante kwa wale ambao tunaendelea kuwasiliana kwa sababu watu wana matatizo of course. Lakini nakumbusha tena, siuzi dawa. Yaani kama mtu umetapeliwa ukaambiwa kuna mtu akakwambia kuna dawa anauza na yuko Nozi Online TV, hapana, amekudanganya. Nozi Medical hatuuzi dawa. Nozi Medical hatuuzi dawa. Mimi ninachofanya ni natoa ushauri wa kiafya zaidi na zaidi ambavyo unaweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, jinsi ambavyo unaweza kurudisha hali yako vizuri. Basi leo nimepanga kuzungumzia kitu kimoja ambacho kimekuwa ni tatizo sana. Kuna watu wamesema hawawezi kuacha punyeto. Kuna mtu alinicheka akaniambia, samani brother, ninapata shida sana, nashindwa kuacha punyeto. Nashindwa kabisa, nashindwa. Najitahidi kuacha, nashindwa. Nikamuuliza hiyo punyeto unafanya muda gani? Akaniambia huwa ninafanya muda ninapokwenda kulala, muda ninapokuwa naoga na asubuhi nikiamka. Umeona? Lakini nikamuuliza kuna vitu gani ambavyo unafanya? Nikamuuliza, je, unaangalia sana picha za uchi, yani nikimaanisha pornography? Akaniambia mara moja moja. Nikamwambia ya, hilo ni tatizo. Baada inapo akaja kumalizia akasema mimi sina mwenza, yani mimi niko mwenyewe, sina mpenzi. Ni kitu ambacho kama kinachekesha, lakini lengo letu sio kuchekesha. Ni kwamba ni mazingira alionayo yamemshawishi kufanya vile. Akasema anajitahidi sana kuacha lakini anashindwa. Lakini baadaye nikajua ni kwa nini. Unajua punyeto unaweza ukaacha. Yaani kama ambavyo mtu anaweza akaacha kula nyama, akaanza kula mboga za majani, ndivyo inavyowezekana. Lakini sharti tu la punyeto, mtu ukitaka kuacha kucheza mpira lazima uuze viatu. Viatu vya kuchezea mpira viuze, usiwe navyo, unaacha. Lakini ukisema unaacha kucheza mpira hapo viatu vya mpira viko pale, utaenda. Unasema unataka kuacha punyeto afu unaangalia pornography. Unasema unataka kuacha punyeto alafu ufanye mazoezi. Unasema unaacha kucheza punyeto, unaacha kufanya punyeto, anapita tu mdada ana shughuli zake tu, macho yameenda kumwangalia. Una stimulate ubongo wako. Kumbuka lile ni tendo la kisaikolojia. Yaani ni psychological problems. Kwa hiyo saikolojia yako imeshakuwa affected. Unapoyaona maumbile ya mwanamke unashawishika kwenda kufanya unashawishika kufanya punyeto. Kwa hiyo labda nipende kuwashauri wale watu ambao wanasema wanashindwa kuacha punyeto. Punyeto kuacha inawezekana, ni maamuzi. Ni maamuzi, ni maamuzi. Na punyeto ina madhara, inalegeza sana misuli ya uume wako. Yaani utajikuta uume wako unasimama katika hali ya uchovu kwa sababu wewe ndio umesababisha uume wako usimame katika hali ya uchovu. Hutakiwi kumlaumu mtu yeyote. Wewe ndiye sababu ya kufanya uume wako usimame katika hali ya uchovu. Babu, kumbuka uume umeundwa na misuli, haujaundwa na mifupa. Kwa hiyo kama uume umeundwa na misuli, haujaundwa na mifupa, wewe unapokwenda ku stretch unalegeza ile misuli. Kama umelegeza ile misuli, utaposimama misuli ikiwa imelegea, ni sawa na mpira wa baiskeli ambao umetumika sana, utaushalegea. Kwa hiyo labda nikukumbushe tu, kuacha punyeto inawezekana, ila ni maamuzi binafsi. Huwezi ukaacha kama utakuwa huna maamuzi kwamba naacha. Inawezekana kabisa. Inawezekana na naamini inawezekana. Kwa hiyo ninachotaka kukuomba ni kwamba amua leo kuacha punyeto na utaacha. Usiangalie pornography ndugu yangu, usiangalie. Unaweza ukaona sasa hivi unajiridhisha, mwingine anasema ni safe, mwingine anasema ni ngono salama punyeto. Ila utakuja kulia siku ambapo utasema kwamba brother, nikienda kufanya mapenzi na mke wangu, hapo umefikia hatua umeoa, jogoo kilala amki tena, kwa sababu hivyo. Kwa hiyo nipende kukukumbusha, kukutia moyo kwamba amua, acha kufanya vile vitu ambavyo vinakushawishi wewe ufanye punyeto, na inawezekana kuacha. Nipende kukukaribisha, nipende kusema asante. Asante kwa kushirikiana nasi. Nipende kukukumbusha kama huja subscribe, subscribe sasa, na karibu sana. Asante.